Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tanzania imetajwa kuwa moja ya nchi za Afrika yenye barabara nyingi za lami, ambapo kulingana na kuwepo kwa utaalamu huo nchini, nchi mbalimbali za Afrika zina nafasi ya kujifunza na kubadilishana uzoefu wa namna gani ya kuboresha zaidi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale, wakati alipokutana na ujumbe wa wakurugenzi mbalimbali wa makampuni ya kutengeneza barabara kutoka nchi za Afrika.
Barabara zetu za lami zisizo za lami ni kilomita karibu 90,000. Katika hizo kilomita 7,357 ndizo za lami, na kilomita 7,357 Lesotho wana ngapi? Kama si zote hizo zingekuwa lami, kama unakombea kama nchi. Kwa hiyo lazima utaona kuna difference hiyo ya matengenezo. Unatengeneza kilomita 1 sio sawa na unaotengeneza kilomita 10,000.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema kuwa itachukua hatua kali kwa vyuo vyote vitakavyobainika kutoa elimu ya afya bila usajili. Hayo yameelezwa leo na naibu katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa anayeshughulikia afya, Dr. Deo Mtasiwa, wakati akifungua mkutano wa wadau wa afya kutoka Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii nchini CSSC uliokuwa ukijadili namna ya kuboresha elimu katika vyuo vinavyotoa elimu ya afya.
Lazima wajitokeze kwamba mimi nina chuo lakini nimekwama, asaidiwe kusudi aweze kufikia viwango ambavyo VETA au NACTE atamruhusu kusudi aweze kuwa katika ubora unaokubalika. Kuto kufanya hivyo ni kuvunja sheria, lakini pia unawapotezea muda watoto ambao wakitoka. Nadhani nimeona kesi nyingi, vyuo vingi vinatoa watoto ambao hawakubaliki. Kwa hiyo tunawashauri wengi ambao wana nia kuendesha mafunzo haya wajitokeze, washauriwe ili kusudi waende NACTE, wapewe viwango vinavyotakiwa, waweze kuwa approved.
Changamoto kubwa kwanza ni wataalamu wa wafundishaji, walimu, yani wakufunzi wanaitwa. Wakufunzi wetu katika maeneo mengi ni wachache, sio wa kutosha, na pengine wengine bado hawana mbinu za kisasa za ufundishaji. Hiyo ni changamoto ya kwanza, wachache na wengine hawana mbinu za kisasa za kufundishia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya kimataifa inayotengeneza simu za Samsung leo imezindua duniani kote simu yake mpya aina ya Samsung Galaxy S5, uzinduzi ambao nchini Tanzania uzinduzi huo umefanyika jijini Dar es Salaam na kufana. Simu hiyo ya Galaxy S5 inatarajiwa kupokelewa kwa wingi na wateja wa kampuni hiyo ya Korea Kusini kutokana na kuwa ni moja ya simu bora na za aina yake ya smartphones iliyopo sokoni kwa sasa, ikiwa na teknolojia ya kipimo kinachoonyesha mtumiaji wa simu hiyo kama ana matatizo ya presha ama la.
Mara nyingi huwa tunapata kulaunch mwezi au miezi miwili baada ya nchi zingine, lakini kwa hivi sasa Samsung imehakikisha kwamba katika matawi yake yote nchi duniani tunazindua Samsung Galaxy S5 kwa wakati mmoja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.